Bajeti ya mwaka 2020-2021 imebuniwa katika mazingira magumu kiuchumi kutokana na athari za janga la corona, mafuriko na kero ya nzige walioharibu maelfu ya ekari za mimea. Na huku uchumi wa taifa ukiwa mashakani, waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani alikuwa na kibarua cha ziada kusawazisha hesabu zake, huku mamilioni ya Wakenya wakiionja shubiri ya hali ngumu kiuchumi baada ya kupoteza nafasi za ajira au biashara zao kudorora.
The pandemic and the attendant containment measures aimed at saving lives have disrupted the business environment, including international trade, leading to loss of livelihoods for millions of people globally.
Huku uchumi wa taifa ukikadiriwa kukua kwa asilimia 2.5, serikali imependekeza mgao wa shilingi bilioni 56.6 kupiga jeki sekta kadhaa ili moja kwa moja ziwafaidi Wakenya katika juhudi za kusisimua uchumi. Shilingi bilioni 10 zikitengewa mradi wa kazi mtaani kuwajumuisha angalau vijana 20,000. Shilingi bilioni 5 zimetengewa ukarabati wa barabara na madaraja. Katika sekta ya elimu, shilingi bilioni 7.4 zitatumika. Shilingi bilioni 2.1 zitatumika kufadhili ujenzi wa madarasa mapya katika shule za upili. Shilingi bilioni 1.9 zitafadhili ujenzi wa madawati yatakayopewa shule za umma za upili na msingi. Shilingi milioni 700 kujenga shule za mabweni katika maeneo kame, shilingi bilioni 2.4 kuajiri walimu 10,000 na shilingi milioni 300 kuajiri maafisa wa teknolojia kutoa mafunzo ya kidijitali shule za umma. Ili kupiga jeki biashara ndogo ndogo, shilingi bilioni 3 zimetolewa kama hazina ya kuwapa mikopo wafanyabiashara, huku shilingi bilioni 10 zikitarajiwa kulipa madeni yanayodaiwa serikali kuu na zile za kaunti. Ili kupiga jeki sekta ya afya na kuimarisha uwezo wa hospitali za umma kukabiliana na janga la corona, shilingi bilioni 1.2 zimetengewa uajiri wa wahudumu 5,000 wa afya, huku shilingi milioni 500 zikitolewa kununua vitanda vya kuwalaza wagonjwa 20,000 vitakavyotengenezewa humu nchini. Shilingi milioni 25 zitatumika kufadhili ujenzi wa vifaa vya kunadhifisha kwa vieuzi watu katika maeneo ya mipakani na hospitalini. Shilingi bilioni 3 zitatumika kupiga jeki shughuli za ukulima, huku wakulima 200,000 wakitarajiwa kunufaika. Shilingi bilioni 3.4 zitatumika kuboresha shughuli za unyunyiziaji maji mashamba na shilingi bilioni 1.5 kupiga jeki sekta ya kilimo cha maua. Shilingi bilioni 3 zimetengewa juhudi za kufufua utalii na ukarabati wa hoteli na shilingi bilioni 2 za kuimarisha shughuli katika mbuga mbalimbali. Lipo pia swala la kuimarisha sekta ya viwanda nchini.
The government will promote the Buy Kenya, Build Kenya policy. To this end, we propose an initial investment of Kenya shillings 600 million to purchase locally assembled vehicles. This will sustain the operation of local motor vehicle manufacturers, which is aimed at safeguarding jobs.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.